Kuna kitu gani kingine ambacho ni kikubwa unasema, "Ah, hichi nilikifanya nikiwa na umri mdogo sana"?
Kitu nilichokifanya ambayo nilikuwa mimi mdogo, nilipopata chance ya kufanya kazi na Tom Ford. Unamjua Tom Ford, Millard?
Yeah.
Tom Ford, yani niliona ndo nimefika. Yani that was the time ambayo niliona this is it. Yani chochote nitakachofanya hapa hakita maanisha chochote. Yani hapa ndo nimefika na nimefly kupita kiasi. Nilispend 2 weeks kwenye studio yake London. Nilifly kutoka New York kwenda London, nikaspend 2 weeks kwenye studio yake, tuna shoot, tunafanya nini. Tom Ford yani ni mtu ambaye ni Marekani, ametoka Texas, lakini kazi zake anafanya London. Alikuwa designer wa Gucci zamani, akawa designer wa Yves Saint Laurent, sasa hivi anafanya brand yake ya Tom Ford. Lakini nilifanya kazi, yani nilipata lessons nyingi sana. Nilipata lessons naitwa Kiswahili.
Ulijifunza.
Nilijifunza mambo mengi sana kutoka kwake. Kwa kimaisha, kwa kikazi, kwa vitu vingi sana alinifundisha. Yani mpaka leo muda ule tulio spend kwenye studio yake, yani na cherish sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwenye kazi yako ulivyo, watu wakikugundua kwamba wewe ni Mtanzania au wakigundua unatokea Tanzania, ulizaliwa Tanzania, wanakuchukuliaje?
Kwanza wengi wanasema wanataka kuja, lakini wanasema is it safe? Yani wanaona kuko safe, sijui kuna vita.
Kuna usalama.
Naambia no, kuna usalama. Naambia Tanzania hamna vita, hamna chochote. Yani kupo safe sana. Yani hawaelewi kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni nchi nzuri, iko safe, kuna usalama, hamna mambo sijui ya nini ya nini. Yani wenyewe wakisikia Tanzania, yani ukisikia Afrika nzima wanaona sijui ni zile nyumba sijui za mikeka, sijui hamna barabara. Yani unajua mentality ya watu wakiangalia TV wanajua sijui Afrika sijui pakoje. Yani hamna mtu ambaye anasema oh, Tanzania nimeshawahi kuona picha pazuri kwa, yani wengi wanataka kujua pakoje, wanataka kuuliza maswali Zanzibar, Moshi, sijui Arusha, mbuga za wanyama. Lakini hamna mtu yote ambaye anasema oh, umetoka yani mtu anaongea vibaya kuhusu Tanzania. Wengi hawapajui. Kwanza wengi wanaulizaga iko wapi?
Okay.
Iko Afrika au iko Asia?
Yeah.
Wengi hawajasoma geography nzuri, lakini wakishajua ndo wanapenda kujua Tanzania ikoje.
Okay. Na kuna mtu yote maarufu ambaye ulishawahi kukutana naye ukamwambia unatokea Tanzania?
Nimekutana na watu wengi ambao nimewambia nimetoka Tanzania. Sasa, unajua kukutana na mtu huwezi kusema unaweka kwenye akili, unasema nilikutana na huyu na huyu na huyu. Wewe ukiniuliza nimekutana na nani, nitakwambia kama nimekutana naye au sijakutana naye.
Rihanna,
Nimekutana naye lakini sijamwambia nimetoka Tanzania.
mliopata nafasi ya kuongea?
Nilipata chance ya kuongea, kusema hello, lakini sikupata chance ya kuongea naye mambo mengi. Alafu unajua kama celebrity akiwa kwenye sehemu sio yeye peke yake na mtu wake, ni cameras, TV interviews, sijui nani anataka picha, nani anataka picha, nani anataka picha.
Okay. Yeah.
Lakini nilifanyaga show na yeye akawa alikuwa ameattend show, designer akaintroduce akisema this is Herieth, sijui nini nini nini. Nikasema hello, basi nikaendelea mambo yangu.
Okay.
Yeah.
By the way, hongera. Umepata nafasi ya kuigiza? Umepata deal ya movie?
Nimepata, sasa nikisema dili nakosea, nimepata small parts, parts ndogo.
Yes, of course ni deal. Yaani hata kama picha yako ingeonekana ni deal.
Part ndogo sana kwa kwenye movie. Kwa sababu ni kitu ambacho napenda na ndo kwanza nimeanza. Sikutegemea kupata nafasi kubwa sana ya kuigiza kwenye movie. Lakini angalau nimepata chance kidogo, nimepata experience ya kuona set ya movie ikoje, watu wanafanyaje. Kwa hiyo Mungu akipenda labda miaka inayokuja kadhaa naweza nikaendelea. Yeah.
Na ilikuwa ni movie gani?
Inaitwa Ocean's 8. Ni part ambayo ni zile movie za Ocean's 11, sijui Ocean's 12 zimetoka, lakini wanatoa Ocean's 8 inatoka 2018.
2018. Very nice.
Thank you.
Na hiyo movie ndani wapo nani na nani?
Ndani wapo George Clooney, Sandra Bullock, Rihanna, Matt Damon.
Bwana, watu wakubwa sana hao.
Toa kubwa.
Na hiyo deal uliipataje yani? Uliomba au wenyewe ndio walikufuata?
Mimi agency, ndio maana nilikuwa nasema agency yangu ni watu wazuri sana, kwa sababu niwaambia napenda kuigiza, lakini sikuwa na muda wa kusema naenda kupata lessons, madarasa ya kujifunza kuigiza kwa sababu sina muda. Kwa hiyo walivyojua napenda vitu vya hivyo, wajua yani kitu ambacho nakipenda na nakifurahia, wakaniambia basi kuna hiyo opportunity kama unataka kuichukua unaweza ukaweza. Nisha kupata opportunity za kwenda kwenye zile auditions, zile kujaribu kuwa kwenye movie zingine, lakini sikuweza kwa sababu nilikuwa sina training.
Okay.
Nilikuwa sijai kujifunza kuigiza. Kwa hiyo labda nikiendelea kujifunza naweza nikapata vikazi vingine vya kuigiza.
Okay. E bwana, umefanya vizuri sana.
Thank you.
Watu wanaanziaga huko huko. Movie inatoka mwaka 2018.
2018.
Na kipisi ambacho umeigiza ni kama dakika ngapi? Sema.
Dakika, alafu unajua filming ilichukua siku nzima. Sasa sijui watacut itakuwa dakika ngapi au itakuwa
Ah. Na uliigizia wapi?
New York.
New York. Okay, sawa. Sawa, tunaisubiria hiyo.
Asante.
2018 ikitoka tu tunayo.
2018. Alafu unajua inachukua kama hivi tumemaliza kufilm 2016, inachukua miaka 2 kuedit, kuweka kila kitu sawa mpaka itoke.
Okay. Bwana. He. Ah, I say noma sana. Sawa Herieth, imekuwa poa sana kuwa na wewe kwenye Countdown leo, kwenye On Air with Millard Ayo.
Thank you.
Lakini najua pia kuna mabinti wengi wa Kitanzania ambao wanatazama sasa hivi ambao ni wanataka kuwa na kazi kama ya kwako. Najua wewe umepitia mengi, umeona vitu vingi pia. Hii ni time ya kuongea nao.
Mimi ninachoweza kuambia mabinti wa Kitanzania, hata guys, yani wavulana wa Kitanzania wanataka kuingia kwenye kazi ya wanamitindo. Kama na vitu vingi na vitu vichache vya kusema, kama unaanza hapa Tanzania, usije unaanza, yani inabidi uanze chini. Mimi sikuanza kusema nimeanza leo kesho yake nimefika nilipofika, nimeanza chini. Kama nilivyosema, nilivyoanza ile miaka 3 ya kwanza sikulipwa chochote, nilikuwa nafanya kwa sababu ni kitu napenda. Kwa hiyo usije ukaanza kusema unataka kuanza leo uko hapa, kesho unataka sijui kuwa Flaviana, au unataka kuwa sijui Miss nani, au unataka kufika sehemu, au unataka kuwa Miriam Odemba au Milen au Herieth. Inabidi uanze chini, you work your way up mpaka ufike pale unapotaka. Yani uwe patient, uwe na unasubiri, yani kitu kinakuja kwa muda wake. Kama ni kitu unakipenda kitakuja. Alafu uwe mchapa kazi. Sio ile unasema kama nilivyokuwa naongea, unaambiwa uje saa 4 unakuja saa 8.
Time ni kitu kikubwa sana.
Time ni kitu kikubwa. Yani ukipoteza muda wa mtu ni kitu kibaya kupita kiasi. Kama unaambiwa ufike mapema, uwe keep the time. Yani usimcheleweshe mtu, usifanye mtu akuchukie kwa kitu chochote. Alafu kitu kingine uwe unamuomba Mungu sana. Kwa sababu mimi nilipofika sana kama ningeweza kufika bila kumuomba Mungu. Yeah.
Eh bwana.
Hayo maneno machache tu nilokuwa nayo.
Hivi waga ni hivi ni kweli kwamba unajua sisi ambao tuko nje huko tunaambiwaga vitu vingi sana. Kwa mfano, nyingine nishakuuliza ile ya kwamba wana mitindo waga wanaambiwa wasinenepe na nini, ushasema ile. Lakini pia waga mara nyingine tunasikia wana mitindo wakishakuwa na wanafanya kazi na brand kubwa, huwa mara nyingi wanazuiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wakati mwingine pia kuweka wazi mahusiano yao ya kimapenzi. Ni kweli?
Ni kweli lakini sio kweli. Inategemea na watu wako ambao wanakurepresent, watu wako, agency yako. Lakini kama wewe wanataka uwe na image ambayo inasema wewe ni msichana mzuri sana, si unapiga picha za hivi za hivi. Of course wale watu wanaokufollow kwenye Instagram kwa nini hawataki kuona kama una boyfriend, sijui una nini na nini, wanataka kuona uko single muda wote. Kwa hiyo hiyo ni kazi, inabidi we keep kikazi. Na kama wewe unasema una boyfriend sijui una nini, unataka kuonyesha picha zake, kutembea naye, hawezi kuzuia. Ni kazi yako. Inategemea na mikataba ambayo unayo, na inategemea na level na relationship ambayo uko nao na agency yako.
Okay.
Yeah.
Okay. Wewe ushawahi kumpost boyfriend wako kwenye mitandao ya kijamii?
Yes.
Ulishawahi?
Yeah.
Okay. Lakini ulivyompost ulimpost vipi? Yaani ulimtambulisha ama ilikuwa ni by the way?
Ah, kwani unamtambulisha? Kwani watu wanatambulishaga watu?
Si watu wanaandika sijui nakupenda sana nini, watu wanajua sasa umetutambulisha.
Si unampost kama rafiki yako tu, alafu mtu anachofikiria cha kwake afikirie atakachotaka.
Okay.
Yeah.
Unaona kuolewa ni kitu ambacho kiko karibu kwako?
Hapana.
Kweli?
Kweli. Kwa sababu nina mipango mingi sana ya kufanya. Na sio kwamba kuolewa itanizuia, lakini unajua ukiwa mke wa mtu ujifikirii tu mwenyewe, unamfikiria mume wako au partner wako au mtu wako wa karibu. Kwa hiyo bado. Bado sana.
Sasa hivi una miaka 21.
21.
Mungu akijalia labda ungeruhusu mlango wa kuolewa labda baada ya miaka mingapi?
Labda nikiwa na miaka 32.
Ka? Hiyo ni zaidi ya miaka 10 hiyo.
Miaka 10. Unajua kama una mipango mingi, kuolewa ni yani ni ya mwisho, iko mbali kidogo.
Yeah. Yeah, nakuelewa.
Lakini inaweza ikatokea, mimi naongea hapa, inaweza ikatokea hata kesho.
Uka fall in love.
You never know.
Pap.
Lakini umeshaona wanamitindo wengi ambao wanafanya kazi na wameolewa?
Wachache ambao naona wamefanya kazi wanaolewa, lakini ndio hicho nasema, kama mtu unasema umeolewa huwezi kujifikiria mwenyewe, kwa sababu kazi yangu mimi, yani kila siku nipo kwenye ndege, kila siku niko LA, niko New York, niko Paris, niko Milan, niko sijui Washington. Kwa hiyo ile kusema umeolewa, si unataka kutravel na husband wako na boyfriend wako, kwa hiyo yani ina kurudisha nyuma kidogo kwa mi naona kihivyo kwa kikazi. Kwa hiyo kwa sasa mi nataka tu ni focus kwenye kazi yangu, kama napanda ndege 10 kwa wiki ndo hivyo.
Okay.
Yani sitaki kuwa na ile oh namfikiria mtu mwingine nini nini, lakini labda nasema hivi ikifika mwaka kesho naweza nikawa mtu tofauti, nimebadilika mawazo.
Ni nchi gani na nchi gani ambazo umefanya sana kazi?
Nchi gani nimefanya kazi? Nchi nimefanya kazi sana New York, London, Milan, Paris, Korea, Colombia,
Kote huko umeenda.
yeah, China, nyingi sana sikumbuki.
Kote huko unaenda tu unapiga picha za bidhaa mbalimbali.
Napiga picha mbalimbali narudi. Lakini nchi nilopenda kuliko zote nilizoenda ni Colombia, kwa sababu tulishoot kwenye beach fulani hivi. Yani mnaamka asubuhi ile saa 1, mnashoot mpaka saa 5, mnaambiwa okay, nendeni mkatembee. Nilipenda sana.
Bwana.
Na Korea nilipenda sana. South Korea was really nice. Yani ilikuwa different kwa kitu chochote ambacho nishawahi kuona.
Okay.
Kwanza kule hamnaga watu wenye rangi nyeusi wengi. Kwa hiyo nilipofika, yani kila mtu akawa ananishangaa. Sasa nikawa sielewi, nikasema kwa nini wananishangaa? Alafu nikamuuliza yule driver wangu, nikamuuliza why are they looking at me? Akaniambia kwa sababu kwanza wewe mrefu, kule watu wengi wafupi. Alafu cha pili ngozi yako hawajawahi kuona. Kwa hiyo ukiona mtu anakuangalia sio vibaya, yani wanatamani kujua ukoje, umetoka wapi.
Do.
Mimi napenda watu kuniangalia, nikawa natembea hivi.
By the way, nguo ambayo umevaa ni nguo ya nani kaibuni? Najua ni mwanamitindo, unaenda na details sana.
Nataka kujua mimi mwanamtindo. So hii nimenunua kwa designer ametoka Australia. Nimekwambia napenda sana kwenda Australia lakini sijafika. Kwa hiyo ni designer ambaye ametoka Australia, inaitwa Baker and Bridge.
Nguo yenyewe.
No, the designer inaitwa Baker and Bridge.
Okay.
Hii hata sijui inaitwaje.
Bwana. Mambo ya wanamitindo tena, supermodel tena.
Supermodel.
Kabisa, inabidi tusubirie. Unapenda nyimbo gani za Bongo Flava ambazo unazisikiza sikiza sana?
Napenda nyimbo nyingi. Ule mwimbo wa darasa unaitwaje? Mziki. Uko moyoni kwa sasa. Napenda Cash Madam, Vanessa. Kwa sasa nasikiliza, sijui niko nyuma kidogo, nasikiliza ule wimbo wa unaitwaje? Kokoro?
Kokoro.
Yeah, nasikiliza, sikiliza.
Diamond na Rich Mavoko.
Yeah.
Okay.
Napenda pia, sikumbuki.
Okay.
Labda niangalie playlist yangu.
Sawa, hamna neno.
Hold on, hold on.
All right.
Nasikiza Salome,
Yeah.
Techno, Diamond, Alikiba, Aje, Zigo. Wimbo wangu iko nyuma kidogo bado.
No, hamna tatizo.
Okay.
Mziki unaweza kuwa unasikiza mziki wa 94 ukaupenda, you know? So safi, nzuri sana.
Thank you.
Na wasanii wa Tanzania wengi pia wamekuwa wakitamani kufanya kolabo na wasanii wa Marekani. Wewe najua unakutana nao kina Rihanna, kina Future, kina nani. Wewe kwa mtazamo wako unadhani wasanii wa Tanzania wanatakiwa kuweka bidii sana kufanya kolabo na wasanii wa Marekani?
Kwanza mimi hapa sidhani kama naweza kuongea kwa sababu mimi sio msanii.
I know.
Lakini I think kama wanataka kufanya kolabo na watu wa nje, kolabo zitakuja tu. Mimi nadhani wapige bidii kazi zao za hapa ili wafanye vizuri hapa, alafu wale wa nje wawafate wao. Sio wenyewe wafanye kazi hapa afu sema waende nje. Yaani wale kazi zao zinakuwa nzuri sana hapa, zinasikika dunia nzima, alafu wale artist wa nje wanakuja kwao, wanawafuata, wanataka kufanya collab.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaona nini ukitazama video nyingi za Waafrika sasa hivi za mziki?
Kwanza mimi ninapenda sana video za Tanzania. Naona tumefika mbali sana. Kumbuka kipindi kile nilivyoondoka, video za kipindi kile na za sasa hivi, naona sasa hivi tuko mbali, alafu quality imekuwa nzuri, alafu stories, yani unajua ukiangalia video kuna story kuanzia mwanzo mpaka yani it's more, tumefika juu, tumefika level tofauti, tumefika level nzuri. Lakini kwa Afrika naona Nigeria wako vizuri pia, South Africa wako vizuri, lakini mimi napenda sana sana tulivyofika Tanzania. Na najua kwa miaka 5 inayokuja tutafika mbali kuliko tulivyofika hapa.
Okay.
Yeah.
Huwa unaogopa ndege?
Hapana. Wewe unaogopa nini? Najua muoga.
Wewe unaogopa ndege?
No. No, siogopi. Naogopa.
Ehe.
No, siogopagi ndege. Mimi naogopaga pikipiki. Siogopagi ndege. Bodaboda ndo naziogopa. Lakini ndege siogopi. Siogopagi. No, lakini kama uko business class au first class, sasa unaogopa nini? Lakini kama ndege inaanguka, haijalishi uko mbele uko nyuma, inaanguka hapo hapo.
Okay. Ni kitu gani expensive ambacho ukiambiwa bei yake kwa sababu unakihitaji lazima utafanya juu chini ukipate?
Kama nini? Kama like shoes au mabegi au viatu.
Chochote tu. Yaani chochote tu ambacho ni favorite.
Mimi napenda sana, alafu mi sio mtu wa kuchezea hela. Kwa vitu ninavyonunua, ni kitu nikinunua, ujue ni investment ambayo najua miaka inayokuja nikikiuza nitapata hela nyingi kuliko nilopata. Kwa hiyo sio nasema oh, nanunua viatu hivi sijui dola 5,000 ili kwa sababu nipendeze tu. Hapana, huwezi kunikuta mimi nafanya vitu vya hivyo.
Okay.
Lakini napenda sana mabegi ya designer, napenda sana Givenchy, napenda sana Dior, Chanel, everything, yeah.
Okay. Okay. Umeona mabasi ya mwendo kasi da?
Nimepanda mwendo kasi kweli.
Kweli? Lini?
Nilipanda Ijumaa, hii Ijumaa iliyopita.
Ukiwa unatoka wapi unakwenda wapi?
Nimetoka Kariakoo nikawa nimeenda Kibaha na mama na kaka yangu na baba yangu mdogo.
Eh. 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 Eh.
Tulifanya hivyo kwa sababu sikuwahi kupanda mwendo kasi, alafu nitaka nijaribu.
Mm. Mm.
Tukapanda tukashukia sijui Kimara, tukapanda basi jingine sijui tukashukia wapi, lakini mimi naipenda mwendo kasi.
Eh.
Ile nilopanda ilikuwa haijajaa, ilikuwa kuna nafasi nyingi, kwa hiyo tulifika mapema tu.
Mm. Ulipata feeling gani kwa kupanda mwendo kasi? Na najua wewe umeishi New York, umekaa kwenye miji mbalimbali, unaona system ya mabasi yao, treni. Ulipata feeling gani?
Kwanza mimi niliona tumefika mbali kupita kiasi, kwa sababu nakumbuka kipindi kile kabla sijaondoka nilikuwa napanda mabasi naenda shule au naenda sijui sehemu yoyote. Yaani ilikuwa ile mabasi yamejaa, alafu inachukua muda au inaharibika katikati ya barabara, mjafika sehemu mnataka kufika.
Mm.
Lakini sikuona tofauti sana ya mabasi ya kule, lakini niliona kwamba wanachukua, yani wanakuambia unafika muda huu, inafika muda huu. Yani ilikuwa mwendo kasi kama wanavyosema, ilikuwa fast.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwenye swala la usafirishaji, na wewe umeishi kwenye miji mbalimbali, ungepata nafasi ya kuishauri kitu serikali, ungewashauri nini baada ya kuona yale mabasi?
Mi kwanza ndo naona hapo ndo wamefika, wamefanya kitu kizuri. Sioni hata kama kuna kitu kingine naweza nikawashauri.
Unadhani wanatakiwa labda kuweka treni ama ku
Yani train ingesaidia watu sana. Kwa sababu New York napandaga train kwenda kazini, ile underground ile.
Mm.
Lakini hapa wanaweza kuweka underground, lakini inaweza ikachukua miaka kadhaa.
Mm.
Yeah. Lakini train ingekuwa vizuri. Lakini unadhani hatutafika huko Mila, tutafika tu.
Mm.
Maybe in, tumuombe Mungu miaka 5 inayokuja tuwe na train na sisi ya juu na ya chini.
Mm. Okay. Na ni wewe tu peke yake ambao unafahamu ama huwa mara nyingi umekuwa wewe na masupermodel wenzako mkitumia treni?
Tatizo la New York ni traffic. Traffic, foleni muda wote, foleni asubuhi, mchana, usiku, foleni kila saa, kwa sababu
Foleni barabarani. Mm. Hata uwe na gari gani kali utakaa kwenye foleni.
ukipanda Uber chochote. Kwa hiyo treni, yes, sio nzuri sana kama ukiwa kwenye gari lako, lakini unafika unapotaka kufika in 10 minutes, dakika 10, 15 umeshafika.
Mm.
Nimetoka kutoka mji huu kuingia mji huu, kutoka Manhattan kwenda Brooklyn. Kwa hiyo mi sijali, sitaki kuonekana eti wewe umepanda gari zuri unashuka.
Mm.
Kama mi nachelewa sehemu, mi naingia kwenye train nafika ninapotaka kufika.
Okay.
Yeah.
Na imekuwa ni hivyo kawaida tu, umekuwa ukitumia mara nyingi.
Mara nyingi nikichelewa.
Mhm.
Unajua watu wengine wakichelewa ndo wanasema oh, naita gari. Mi nikichelewa ndo naingia kwenye train.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Lakini sichelewagi sana.
Okay.
Few times.
Sasa. Okay. Kwa kumalizia vitu vichache vya mwisho. Nitajie maneno matatu ambayo yanakudefine wewe. Wewe ni mtu wa aina gani?
Unajua kama nilivyokuambia kujiongelea sio easy.
I know, lakini wewe unajijua.
Mi najijua.
Mhm.
Okay. Maneno matatu yanayoni describe mimi.
Mhm.
Mimi najiona niko I have a good personality.
Mm.
So my personality ni nzuri. Sijui personality ni nani? Ni mchangamfu.
Sini. Ehe.
Mchangamfu. Ukinikosea mi mkorofi.
Kwa mchangamfu, mkorofi, bado neno moja.
Mkorofi.
Ni mtu ambaye anampenda Mungu sana.
Mcha Mungu.
Yeah.
Haya mama, umetisha. App gani ambazo unazo kwenye simu yako?
App gani ambazo nazo?
Au ambazo unazitumia sana kwenye simu yako?
Kwenye simu yangu natumia sana Spotify, ni ya mziki, na download kusikiza mziki, na download music kutoka kila nchi.
Kusikiza mziki?
Natumia sana Instagram, Boomerang.
Boomerang ni nini?
Boomerang ndio ile ya Instagram. Hold on, I'm gonna show you.
Ah, unarembesha picha.
It's like a video picture.
Ah. Yaani ni video inakuwa kama inaendaenda na kurudi.
Yeah, okay, try it.
Okay.
Ibonyeze nikuonyeshe. Bonyeza tu hapo katikati.
Okay, hapo. Pap. Ah, eh.
Tumeiona iliyotokea.
Umeona bwana? Yaani ni application ambayo inakufanya uonekane kama unajiremixisha.
Yeah. So Boomerang naipenda sana kupita kiasi. Boomerang naitumia sana. Hata ukiangalia Instagram yangu na boomerangs nyingi kweli.
Eh.
Yeah. Alafu nyingine nayoipenda, napenda app ya Millard Ayo sana sana sana.
Oh yeah?
Yeah. Mama yangu anaipenda kupita kiasi.
Thank you so much. God bless you.
Unajua ukiwa kule kupata news za Tanzania zote kwenye sehemu moja ni kazi. Kwa hiyo app inasaidia sana. Yani sio unaingia sijui website hii, sijui unaingia hii, yani ukiingia pale unapata news za kila aina kwenye sehemu moja.
Shukrani sana.
So it's nice.
Thank you so much.
Sina zingine nyingi. Natumia za kawaida, Skype, sijui Netflix.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia pia, kuna kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya ukakijutia? Yaani kikakuumiza, let's say.
Sinaga kitu ambacho najuta sana, lakini napataga regrets ambacho yani naweza nikakutana na mtu au naongea na mtu alafu kuna kitu ambacho sijasema, sijamwambia huyo mtu, kama labda niko na rafiki yangu au tumegombana kitu, yani ni ile kusema kupatanishana, kusema I'm sorry sijui nini. Niko mgumu sana kusema I'm sorry, nimekosea. Kwa hiyo vitu ndio hivyo, yani na regret kwa nini nisinge tu apologize, ningesema niko sorry alafu tukaendelea maisha kama kawaida.
Okay.
Ndio vitu hivyo naweza.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, imekuwa poa sana Herieth kuwa na wewe kwenye Countdown.
Thank you.
Nashukuru sana na nimefurahi sana kujua vitu vingi leo kutoka kwako.
Asante na mimi pia.
Asante sana.
Thank you.